Nimesafiri toka Ukireni kuhudhuria Pasaka Yerusalemi, nakutana na umati, hasira yao ilikuwa kali, kwa mshangao nasogea, mtu amebeba msalaba, aliye na ishara iliyosoma Yesu wa Nazareti, mfalme wa Wayahudi. Nimesafiri toka Ukireni kuhudhuria Pasaka Yerusalemi, nakutana na umati, hasira yao ilikuwa kali, kwa mshangao nasogea, mtu amebeba msalaba, aliye na ishara iliyosoma Yesu wa Nazareti, mfalme wa Wayahudi. Amevishwa taji ya miiba, amelemewa na msalaba, anajishusha chini ya boriti na kuanguka mbele yangu. Amevishwa taji ya miiba, amelemewa na msalaba, anajishusha chini ya boriti na kuanguka mbele yangu. Wanajeshi wa Kirumi wananikamata na kunitwika msalaba wa Yesu, wengi wanakejeli, baadhi wanampiga, baadhi wapiga kelele, baadhi wamtemea mate, na pale nilikuwepo. Wanajeshi wa Kirumi wananikamata na kunitwika msalaba wa Yesu, wengi wanakejeli, baadhi wanampiga, baadhi wapiga kelele, baadhi wamtemea mate, na pale nilikuwepo. Najitahidi juu ya kilima, na mtazama aliye kando yangu, uso wake mtulivu, sioni hasira wala huzuni, anitazama kwa shukrani, huruma na upendo. Najiuliza kama hakika huyu mtu Yesu alikuwa na hatia. Najitahidi juu ya kilima, na mtazama aliye kando yangu, uso wake mtulivu, sioni hasira wala huzuni, anitazama kwa shukrani, huruma na upendo. Najiuliza kama hakika huyu mtu Yesu alikuwa na hatia. Tunapofika Goligotha, majeshi waniamuru niutue msalaba, kisha niondoke. Tunapofika Goligotha, majeshi waniamuru niutue msalaba, kisha niondoke. Na utoa msalaba, natazama kwa umbali, misumari ile mibaya, mwili mdhoofu wa Yesu waning'inia msalabani, damu yatiririka, matokeo yote Kalvari niliyoshuhudia. Na utoa msalaba, natazama kwa umbali, misumari ile mibaya, mwili mdhoofu wa Yesu waning'inia msalabani, Msalaba wa Yesu, na hakuna chochote zaidi. Jina langu halijasikiwa tena, wala sikuheshimiwa na historia. Wakati kazi zetu zimeisha, na jua la mashariki lachomoza, utaomba kwa unyenyekevu, Bwana, rekodi yangu iseme, huyu ndiye alibeba msalaba wa Yesu. Niliubeba msalaba wa Yesu, na hakuna chochote zaidi. Jina langu halijasikiwa tena, wala sikuheshimiwa na historia. Wakati kazi zetu zimeisha, na jua la mashariki lachomoza, utaomba kwa unyenyekevu, Bwana, rekodi yangu iseme, huyu ndiye alibeba msalaba wa Yesu. Niliubeba msalaba wa Yesu, na hakuna chochote zaidi. Jina langu halijasikiwa tena, wala sikuheshimiwa na historia. Wakati kazi zetu zimeisha, na jua la mashariki lachomoza, utaomba kwa unyenyekevu, Bwana, rekodi yangu iseme, huyu ndiye alibeba msalaba wa Yesu.
Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya kipekee ya Sabato ambao ametupa tuweze kujifunza pamoja. Karibu sana mtazamaji kwa kipindi chetu cha Biblia Husema, mahali ambao tunapata nafasi ya kusoma Biblia na kuongozwa na Roho Mtakatifu, wewe pamoja na sisi zote tukiungana pamoja. Kwa majina naitwa Moses Ongoro.
Nami kwa majina naitwa Fulo Asiaya, nikikusalimu hujambo, na pia nikichukua nafasi hii kukukaribisha katika kipindi hiki cha Biblia Husema.
Nami ni Mwalimu Omweri. Napenda sana kukukaribisha mtazamaji wetu wa kipindi hiki cha Biblia Husema. Hebu ukachongee na tukaweza kushirikiana katika kujifundisha neno la Mungu. Tuombe. Baba yetu na Mungu uliye mkuu, imekuwa vyema tena kuweza kutukusanya sisi wana wako ili tukaweze kulisikiza neno lako. Tualika uwepo wa Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwalimu uliyemtuma kwa ajili ya kutufundisha siri ambazo ziko katika Biblia yako. Hebu Mungu uweze kutuongoza kwa hatua zote. Kwa jina la Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Asante, karibu sana wapendwa wetu. Tumekuwa tukiendelea na mafundisho mbalimbali na mambo ambayo tumekuwa tukiyapitia kwa muda huu mrefu, ya kwamba tumekuwa tukiangalia yale ambayo Yesu alikuwa anasema kusikiliza na kufahamu. Hiyo ni kitu muhimu sana. Ukiona Yesu anasisitiza jambo fulani, hiyo kitu ni ya muhimu. Kusikiliza mafundisho yote, neno lolote kutoka kwa Mungu, hakikisha kwamba umeifahamu hilo neno. Na kama haujafahamu, ni vizuri kuuliza swali. Kwa sababu wanafunzi wa Yesu pia mara nyingi hawakuwa wanafahamu, wanasikiza tu lakini wanashindwa kufahamu, inabidi waende kwa Yesu wamuulize maswali. Biblia inasema uliza swali na upate kujibiwa. Kwa hivyo kuna maswali ambayo tumekuwa tukiulizwa tangu tuingie katika kipindi cha maswali na majibu. Kuna maswali Sabato uliopita tulianza kujibu maswali na bado tunaendelea kujibu haya maswali mpaka tumalize ndio tuingie katika mafundisho zetu za kawaida. Na bado tunaendelea kukuencourage ya kwamba Zoea kuuliza maswali, yaani upende kuuliza maswali. Sisi tunapenda maswali na hatutakasirika, hatutakemea mapepo ya maswali, hapana. Sisi tunajibu maswali tu kwa upole, kwa sababu Yesu pia alikuwa anajibu, hakukemea mapepo ya maswali. Kwa hivyo kuna swali ambayo tunataka tuangalie, tuliwachia katikati Sabato iliyopita. Swali hili inasema hivi, kutoka ndugu Malaha anasema, mbona siku hizi tuko na siku za nyingi za ibada? Mbona siku hizi tuko na siku nyingi za ibada? Nafikiri baada ya kufundisha fundisho la ibada siku ya Sabato ambao tulichukua muda kuingia kwa undani, huyo mpendwa akaangalia kando, anaona kuna wengine Ijumaa, ingine Sabato, ingine Jumapili,
Ijumaa, Sabato.
Jumapili.
ingine yoyote, unaweza anzia mahali popote.
Siku ni siku.
Sasa hizi siku nyingi hizi ndio anashangaa kwa nini tuko nazo. Mwalimu.
Asante, tunashukuru ndugu ambaye ameuliza swali hili, na nasi tuwapenda kuweza kwenda katika kitabu cha Waefeso mlango wake wa 4 tuone, je, ni kusudi la Mungu kwamba kuweza kuwa na siku nyingi za ibada? Mungu alikuwa amekusudia ya kwamba tuweze kuwa na siku moja ama siku yoyote ile? Katika kitabu cha Waefeso mlango wake wa 4 fungu la 3 mpaka la 6, Biblia inasema hivi: jitahidini kudumisha umoja wa Roho katika kifungo cha amani, kuwa mwili mmoja na roho mmoja, kama vile mlivyoitwa katika tumaini moja. Tena kuwa kuna Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja ambaye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote, katika yote na ndani ya yote. Sasa hapa mwalimu tunaona kwamba Biblia inasema ya kwamba jitahidi, yani weka bidii ili uhakikishe ya kwamba umedumisha ule umoja ambao Yesu mwenyewe alipokuja alisema kwamba yeye na Baba ni mamoja.
Mmoja.
Katika kutenda mambo yoyote ile tunaona ya kwamba Yesu anazungumzia umoja wao.
Umoja.
Baba ako ndani yake, naye ako ndani yake, na chochote kile ambacho alichokuwa anakitenda anatenda kulingana na jinsi vile maagizo ya Baba yake yalivyokuwa. Sasa tunaona ya kwamba neno la Mungu linasema kwamba jitahidini kudumisha, yani kuendelesha umoja wa Baba katika kifungo cha amani. Kisha anasema ya kwamba kuna mwili mmoja, mwili mmoja ambao ni wake Yesu Kristo, ambaye kama ni Yesu Kristo, yeye ndiye mwili mmoja huo. Viungo ambao ni sisi hatuwezi enda kinyume cha yale ambaye ameanzisha, yale ambaye ametuonyesha, yale ambaye amefundisha. Kwa hivyo tukidumu katika mwili mmoja, ni kama mwili wangu huo, ukiangalia una vidole, una macho, una mdomo, una mapua na kila kiungo, lakini vyote hivyo vinaunganika, vinakuwa vinatengeneza mwili mmoja. Sasa anasema ya kwamba tukaweze kudumisha hayo na roho mmoja. Roho mmoja. Sasa hivi tunaona ya kwamba kuna wakati mwingine unaona watu wanaanzisha nyimbo za kuimba alafu wanaitisha roho fulani. Roho fulani akishuka, ndio sasa tunaambiwa kwamba tudumishe yule roho mmoja, kama vile mlivyoitiwa katika tumaini moja. Tumaini letu liweze kuwa ni moja. Tena kuna Bwana mmoja. Sasa tunaona mabwana wengi katika dunia hii na kuna Bwana mmoja, lakini tunahitaji kuweza kuwa na Bwana mmoja, imani moja. Sasa anauliza, mbona kuwe na makanisa mengi, mbona kuwe na ibada mbalimbali? Lakini tunaambiwa ya kwamba kulingana na neno la Mungu ya kwamba tuweze kuwa na imani iliyo moja. Imani, hayo ndio makusudi yake Mungu. Ubatizo mmoja. Ukiangalia batizo ziko nyingi, lakini neno la Mungu tunaagizwa ya kwamba tuweze kuwa na ubatizo mmoja. Na ubatizo huu ni wa jinsi ya namna gani? Kuzamishwa ndani ya maji mengi katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa tunaambiwa ya kwamba mwalimu, tukiwa na ubatizo mmoja basi tutatambua ya kwamba kuna Mungu mmoja ambaye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote, katika yote na ndani ya yote. Kwa hivyo tukiwa tunamsikiza Mungu wetu, tutadumisha ule umoja ambao tumefundishwa, ubatizo mmoja, imani moja. Kama ni kuja pamoja katika ibada, iwe ni siku moja ambayo Mungu ametuagiza.
Mmoja. Asante. Kwa hivyo neno kubwa ambalo tunapata pale, ambao Yesu, Biblia anasema ya kwamba kila kitu mmoja. Hajaongea anything zaidi ya moja, hiyo sasa haijatoka kwake Yesu. Anything, ikiwa unaona kitu fulani Na iko zaidi ya moja tofauti. Kama ni siku ya ibada, unaona kuna ingine zaidi ya mmoja, kwa sababu Mungu ni mmoja na Bwana wa Sabato ni mmoja, Sabato yake pia ni moja. So ukiwa kuna siku ya ibada tofauti, hiyo imeongezeka, imekuwa ya pili, ya tatu, hizo on top, hiyo imetoka kwa mwingine.
Kwingine.
Kwa sababu mwalimu, kuna kitu ni Yesu alikuwa anasema katika Luka 11 aya 17, 19 na 23, ambao ningependa kuona ni nani huyu ambao ameongeza injili ingine ya kuleta zaidi ya moja.
Luka 11:17 anasema hivi, naye akajua mawazo yao, akawaambia, kila ufalme uliofitinika wenyewe kwa wenyewe hufanyika ukiwa, na nyumba juu ya nyumba huanguka. Alafu niruke
20, 20.
19. 19 nasema, basi kama mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, wana wenu je huwatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu. Alafu 21:23 anasema, mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba.
23.
Iko sawa, iko sawa.
Okay.
Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yale. 23, mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutawanya. Kwa hivyo hapo tunapata Yesu alipokuwa akizungumza na wanafunzi wake, na tunaona ya kwamba aliweza kutoa maelezo akisema ya kwamba mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Kwa hivyo yule anayetunza, tuseme kwa mfano siku ya Sabato, huyo ana usalama. Lakini kuna yule ambaye atajitokeza kando aende amfundishe, alafu amwambie kwamba pengine siku ya Sabato sio siku ya kuabudu. Sasa atamfundisha na mafunzo, pengine atamwambia siku ya Jumapili, siku ya Ijumaa, ama atamwambia bora siku. Sasa huyo ni yule ambaye anasema ambaye hana nguvu ya kuilinda nyumba yake.
Na mwalimu, hapo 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 tu. Hapo Yesu sasa analeta mambo ya kugawa nyumba yake.
Ndio.
Kugawa nyumba, mwenye anagawa nyumba na kuna ambao yule ambao anaweka pamoja.
Ndio.
Nasema mtu ambao yeye kazi yake ni kuleta pamoja nyumba moja, awe na nyumba moja na imani moja.
Ndio.
Lakini kama ufanyi hiyo kazi, basi kazi yako ni kutawanya.
Ni kutawanya.
Sasa ndio hapo ndio tunapata madhehebu na masiku mbalimbali.
Mbalimbali, ndio.
So hapo ndio kitu ambayo tunaona ya kwamba Biblia inasema imani moja, kila kitu kimoja, injili ya Yesu ni moja. Hakuna kitu ya ati siku zaidi ya moja ama madhehebu nyingi. Dhehebu ni moja, imani ni moja.
Siku ni moja. Kulingana na vile ambavyo tumesoma katika kitabu cha Waefeso 4:3-6. Tukiweka siku nyingine inamaanisha kuna Mungu mwingine ambaye aliweka hizo siku tofauti kando na yake.
Mwalimu, ningependa tuangalie kama kwa hizi siku za baada, kuna zile za Mungu na kuna zile za wanadamu.
Naam. Naam. Labda mwalimu uniambie nianzie Hosea, nianzie
Hata mahali popote.
Hosea.
Manake huyu mwenye kuuliza swali hili anakusudia aweze kuwa na ufahamu. Mbona tuweze kuwa na siku nyingi hivi? Wacha tuweze kwenda katika kitabu cha Hosea mlango wake wa pili, tukianza fungu lake la 11. Mwalimu, hata pando ambalo halikupandwa litakuja kung'olewa. Basi Hosea 2 mlango wake wa pili huo fungu la 11 mpaka 13 inasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi: nitakomesha furaha na machezo yake yote, siku kuu zake za mwaka, siku kuu za mwandamo wa mwezi, siku zake za Sabato, siku zake zote zilizoamriwa. Fungu la 12, nitaiharibu Misabibu yake na mitini yake ambayo alisema yalikuwa malipo yake kutoka kwa wapenzi wake, nitaifanya kuwa kichaka, nao wanyamapori wataitilia. Nitamwadhibu kwa ajili ya siku alisofukizia nyumba, yani uvumba, mahali alipojipamba kwa pete na kwa vito vya thamani na kuwaendea wapenzi wake, lakini mimi alinisahau, asema Bwana.
Mwalimu hata
Sasa tunaona ya kwamba iwapo mimi ninaweza jitungia siku yangu, na ndio Mungu anasema kwamba okay, ukijitungia hivyo mimi nitaviharibu hivyo vyote. Kwa hivyo mtu anaweza weka siku yake, lakini mwisho wake tunaona ya kwamba kuna adabu inakuja.
Yeah. Yeah.
Unaona ya kwamba mtu anasema kuna sabato zake, na Mungu anasema kwamba sabato zangu, na wewe umetengeneza sabato zako.
Yeah. Ako na zako.
Sasa hiyo ndo Mungu anasema kwamba yeye hataitambua, hataweza, ataikomesha kabisa.
Ataikomesha kabisa.
Sasa kwa hivyo tuweze kuangalia kwa ndugu huyu ambaye aliuliza swali hili kwamba tunapojitungia siku zetu za ibada, hizo siku Mungu hawezi akazitambua machoni pake.
So ni kumaanisha kuna zile ambao ni za wanadamu ambao wamejitungia wenyewe, na amesema pale katika Hosea 2:11 pale 13 ya kwamba kuna siku ambao mtu amejitengeneza, anasema nimepokea kwa wapenzi wangu, wapendwa wangu.
Naam. 11 mpaka 13.
Yaani sio kwa Mungu, ametoa kwa watu wengine. Na anasema ya kwamba siku hizo za Baali italeta taabu. So anaposema atazing'oa, ataziharibu. Mwalimu, kuna jambo lingine tena ungependa kuongeza hapo?
Tuangalie hizi siku ambazo si za Mungu ambao Mungu mwenyewe aliweka, atazifanyaje? Je, anazikubali? Katika kitabu cha Mathayo 15 kuanzia aya yake 13 anasema hivi: akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kila pando asilolipanda Baba yake wa mbinguni litang'olewa. Kwa hivyo Baba wa mbinguni alitupatia siku ya Sabato kuwa siku ya ibada. Unakuta wengine wameleta siku zao Jumapili, Ijumaa. Hizo ndizo pando ambazo yeye Baba wa mbinguni hakuzipanda. Hata tukienda kwa ubatizo, kuna zile ambazo sizo ambazo Baba alituachia. Na anasema ya kwamba tena waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Kwa hivyo anatuambia ya kwamba wale wanaotupatia siku kando na ile ambayo Mungu alituachia ni kama vipofu, na hao wanatuongoza. Sasa sisi pia ni kama vipofu, kwa sababu hatujui mahali tunakoelekea. Na kama unaongozwa na kipofu, bila shaka utaangukia wapi? Shimoni.
Shimoni. Asante. Pengine mwalimu, unajua hapa sasa tunaendelea kumalizia hiyo swali la huyo ndugu wetu ya kwamba kwa nini tuwe na siku nyingi za ibada.
Naam.
Sasa kitu ambacho tumeona ya kwamba kuna siku nyingi imekuja kwa sababu watu wameongezea yao.
Naam.
Mungu amesema yeye ako na siku moja.
Naam.
Yeye ni Mungu moja na ako na siku moja.
Naam.
Na ako na imani moja.
Na ubatizo mmoja.
Ako na ubatizo na moja. Kila kitu ni kimoja.
Naam.
Lakini zaidi ya moja hii imetoka wapi? Kwa adui. Na amesema chenye imetoka kwa mwingine ambao hakupanda ataing'oa na mizizi.
Atang'oa. Naam. Mwalimu, labda kwa kukamilisha swali hilo nisome katika fungu la Mathayo 22 fungu lake la 15 mpaka 17, tuone hali ilivyokuwa. Ndipo Mafarisayo wakatoka nje wakaandaa mpango wa kumtega Yesu katika maneno yake. Wakatuma wanafunzi wao kwake pamoja na Maherode, nao wakasema, Mwalimu, tunajua kwamba wewe ni mtu mwadilifu na unafundisha njia ya Mungu katika kweli bila kuyumbishwa na mtu wala kuonyesha upendeleo. Tuambie basi, wewe unaonaje? Je, ni halali kulipa kodi kwa Kaisari au la? Sasa unaona katika lugha ya Kiingereza inaiweka vizuri sana. What is your opinion?
Your opinion.
Wewe mawazo yako ni yapi?
Wamezoea opinions za viongozi wa dini. Sasa wanafikiria Yesu pia atatoa opinion yake.
Opinion yako ni nini kuhusiana na mambo ya ibada? Ijumaa ama Sabato ama Jumapili? Sasa ukiangalia Hawa wanatafuta mbinu ya kumtega Yesu Kristo. Na unaona wanatumia maneno mazuri ya kwamba tunajua wewe ni mtu ambaye umetoka kwa Mungu, unafundisha kweli, huwezi yumbishwa, tuambie what is your opinion?
Na jambo lingine ambalo pia Biblia imetaja pale ni kwamba walikuwa wanafunzi ya Wafarisayo.
Ya Mafarisayo.
Sasa unaweza kuwa kwa dini lakini wewe ni mwanafunzi wa yule kiongozi wako.
Ni mwanafunzi wa yule kiongozi wako. Sasa hapa tukiangalia mwalimu, kile ambacho tunastahili kufuata ni kwamba je, Biblia inasemaje kuhusiana na siku ya ibada? Kwa sababu ukiangalia tunaona Yesu anasema yeye ni Bwana wa Sabato katika Marko 2 hiyo ukiangalia anasema yeye ni Bwana wa Sabato. Lakini sasa ukija na masabato nyingi ndizo hizo Yesu alisema, Mungu alisema kwamba sasa hizo atasikatalia mbali.
Asante, kumalizia sehemu hiyo tumepata ya kwamba Mungu anasema hataki sabato zako. Na sasa Mungu ana sabato ya Mungu. Hebu tuangalie tu hiyo nini Walawi, mambo ya Walawi 23 aya 3, aya kwanza na 3, and then tuingie swali lingine la pili kwa sababu muda inatukimbiza.
Mambo ya Walawi 23 inasema hivi: Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli na kuwaambia, sikukuu za Bwana ambazo mtazipigia mbiu kuwa ni makusanyiko matakatifu, hizi ni sikukuu zangu.
23. Aha.
Mtafanya kazi siku 6, lakini siku ya 7 ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu, msifanye kazi ya namna yoyote. Ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote.
Asante. Sasa hapo Mungu amesema hizi ndio sabato zangu. Sikukuu yangu ni sabato ya siku ya saba.
Anasema mwalimu kwamba hizo ndizo mtasipigia mbiu. Hiyo sabato ipigie mbiu. Yaani ndio mtaitangaza sana kwa sana.
Ndio.
Lakini waliwacha wakaanza kupigia mbiu zao. Sasa wametengeneza sabato zao na sikukuu zao katika Hosea 2:11.
Naam. Naam.
Mungu akasema ataziongoa hiyo.
Naam.
Baby, tuangalie swali la pili mwalimu.
Ndio. Swali la pili lilitoka kwa ndugu wetu huyo huyo, anauliza mbona kunazo tabaka mbalimbali za watu kuhubiri injili tofauti kati ya SDA na wengine? Yaani anauliza ile injili inayohubiriwa na Wasabato, yani wa SDA na madhehebu mengine ni upi?
Yaani akajaribu kuangalia kuna tofauti kati ya SDA na Wakristo wengine ambao pia wanahubiri injili hiyo hiyo.
Sasa Ndugu Ongoro, nitasema kuna tofauti kubwa sana. Tukiangalia Mathayo 28:19 hadi 20, hapa ni wakati ambapo Yesu alikuwa amemaliza siku zake duniani na alipokuwa akipaa, kuna kazi ambayo aliwachia wanafunzi wake, sisi tukiwa mmoja wa wale wanafunzi wao. Alisema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hivyo hapo sisi injili ile tunaohubiri ni kuwafundisha, kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, alafu la pili ni kuwabatiza, alafu tatu ni kuwafundisha kuyashika yote ambayo Yesu alituamuru tuweze kushika. Lakini ukiangalia madhehebu mengine, kwa mfano, utapata sana wengi wanahubiri injili ya kufanya
Kuwa na mali.
mtu kuwa na mali. Hiyo ndio utapata madhehebu wengine hawahubiri uokovu, au ni mali na pengine kutoa dawa katika boma, sijui umerogwa, sijui umefanyiwa nini, alafu ukienda pale unatabiriwa kwamba utakuwa ABCD.
Napewa nyota.
Mambo kama hayo. Lakini sisi tunafundisha yale ambayo Yesu alituachia kuyafundisha ili iweze kuleta wokovu kwa yule anayeipokea.
Asante. Kwa hivyo hapo tumepata mahali tulipokuwa tunajibu ile swali lingine, tunapata walikuwa kuna wengi ambao ni wanafunzi wa viongozi wa madhehebu.
Naam.
Lakini sasa Yesu anasema enda mfanye watu wawe wanafunzi wake. Na kwa wanafunzi wa Yesu lazima wafundishe yote ambayo Yesu aliamuru.
Sheria za Mungu. Naam.
Ukifundishwa kitu sheria nyingine ambayo sio ya Yesu, maybe sheria ya dini na kiongozi wa dini, unakuwa mfuasi wa dini hiyo na sio mfuasi wa Yesu.
Sasa Yesu amesema muwafundishe kuyashika amri zote. So ndio sababu unaona katika hili tofauti kati ya SDA ni ya kwamba SDA wanafundisha na wanafundisha amri zote. Tofauti na wengine ambao wanasema amri ziliisha msalabani. Na pia kama ni kufundisha, amri zingine zinawachwa nusu, kama ya Sabato sio moja yao. Pengine zingine zinawacha kando yao. Sasa hiyo ni tofauti kati ya wale wanao madhehebu ambao wanahubiri na pia na kanisa la SDA. Kuna zingine mwalimu?
Labda tuangalie katika kitabu cha Mathayo mlango wake wa 5 fungu la 17 hadi 19, inasema ya kwamba msidhani ya kwamba nimekuja kufuta sheria na manabii, si kuja kuondoa bali kutimiza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na dunia zitakapopita, hakuna hata herufi moja ndogo wala nukta itakayopotea kwa namna yoyote kutoka kwenye sheria, mpaka kila kitu kiwe kimetimia. Kwa hiyo yeyote atakayevunja mojawapo ya amri ndogo kuliko zote za amri hizo, naye atakayefundisha wengine kufanya hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Lakini yeyote azitendaye na kumfundisha hizi amri ataitwa mkuu katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo utofauti tunaona ya kwamba Mwadventista kazi yake ni kuweza kufundisha watu kushika amri zote. Manake iwapo kuna mtu ambaye atakayekuja na kufundisha kinyume na hiyo, ninajua ya kwamba ina hatari kubwa sana kwamba sitaweza kuona ufalme wa mbinguni kwa kuwa nitakuwa mdogo sana. Kwa hivyo Yesu alipokuja akafundisha, akatuagiza sisi kwamba tuweze kuenenda ulimwenguni kote, tuwafundishe na wao kuzishika hizo amri, ndiposa waweze kuwa wanafunzi wake Yesu Kristo.
Na pengine bwana ndugu Gladson.
Naam.
Hapa tunaona Yesu anasisitiza kufundisha, kufundisha.
Naam, naam.
Kuna mahali popote ambapo Yesu alituma wanafunzi waende wapige ngoma, wacheze gitaa, wachezee yeye Kimasai kama
Hakuna chochote kile. Hakuna chochote kile, ila tu ametuagiza sisi kwamba tuweze kuwafundisha. Kufundisha ni kumketisha chini na kumuonyesha jinsi vile Biblia inavyosema na maandiko yalivyo, na kuyafuata, na pia wewe unayafuata jinsi vile umemwagiza huyo.
Mwalimu, kuna jambo lingine unaweza sisitiza pale?
Pengine ni tuende katika kitabu cha Ezekieli 8. Tuone inatuambia nini Ezekieli 8. Ndugu
Kwa hivyo mtazamaji, kumbuka jaribu kujibu hiyo swali kwa kiundani, kwa sababu mtu anapouliza swali kama hiyo ana expect ya kwamba
Mwalimu naweza
apate kuridhika. Sasa anataka kuona tu tofauti, kwa sababu kuna madhehebu nyingi na kuna siku za ibada nyingi.
Ezekieli
Tofauti ni nini?
Tuangalie
Kwa sababu wote wanasema Bwana asifiwe. Uende kwa SDA, Bwana asifiwe. Uende kwa Katoliki, Bwana asifiwe. Pentecost, Bwana asifiwe. Isipokuwa tu Waislamu tu. Lakini Wakristo wote wanamwamini Yesu. Lakini tofauti iko wapi?
Ezekieli 8:16 hadi 18 inatuambia, akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana kanisani, Na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki. Unaona hapa walikuwa wakiabudu jua, lakini sisi wa SDA ibada yetu sio kuabudu jua. Alafu 17 anasema, basi akaniambia, umeyaona haya, e mwanadamu? Je, ni jambo dogo sana kwa nyumba ya Yuda wayafanye machukizo wanayoyafanya hapa? Kwa maana wameijaza nchi hii udhalimu, tena wamerejea nyuma ili kunikasirisha. Na tazama, wanaliweka tawi puani. 18, kwa sababu hiyo mimi nami nitatenda kwa ghadhabu, jicho langu halitaachilia wala sitaona huruma, na wajapolia masikioni mwangu kwa sauti kuu, sitawasikiliza. Naona hapo ni maneno ya kutoka kinywani mwa Mungu. Kuna wale wakiingia katika nyumba ya Bwana unakuta kuna visanamu vimewekwa pale, sijui nani mtakatifu, sijui nani mtakatifu, wanainamia hiyo sanamu. Ukiingia katika nyumba ama kanisa la SDA hutapata kitu kama hiyo. Kwa hivyo hiyo moja, hiyo ni tofauti ambayo ni iko kati ya SDA na madhehebu mengine.
Asante. Kwa hivyo mtazamaji, tunajaribu tu kupata tofauti iko wapi, lakini kitu muhimu ni ya kwamba enda kwa maandiko. Upate pale ambao imesoma ya kwamba katika kanisa la Bwana hataki kuona kitu naitwa sanamu yoyote, hataki kuona kitu naitwa ibada ya jua. Ibada ya jua hiyo imekatazwa na Mungu.
Kuna wengine hata wanaabudu wanyama, ng'ombe, ndege.
Yes. Hizo zote. So jaribu kutofautisha, alafu ufuate ile ambayo iko katika Biblia. Na pengine
Labda kabla mwalimu tujatoka katika swali hilo, nilikuwa naona neno katika kitabu cha Ezekieli 20, ukisoma fungu la 18 mpaka 20, 21 inasema hivi: niliwaambia watoto wao kule jangwani, msifuate amri za baba zenu wala kushika sheria zao na kujinajisi kwa sanamu zao.
yes.
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu, fuateni amri zangu, tena kuweni waangalifu kushika sheria zangu, zitakaseni sabato zangu, ili siwe ishara kati yangu nanyi, ndipo mtakapojua kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Sasa tunaona ya kwamba tunasema utofauti. Sisi tunaendelea kufundisha watu ya kwamba Mungu akiwa anawaongoza Waisraeli, aliambia wana wa Israeli, msifuate namna ya jinsi baba zenu walivyokuwa. Sasa angalia, mtu anaweza kuwa mtu wa umri wangu, anasema mimi nilipata baba yangu akiabudu katika siku ya Ijumaa. Sasa anaifuatilia na anaenenda kwayo, na Mungu anaagiza, anasema kwamba iwapo ni siku za kuabudu, nina sabato zangu. Iwapo ni namna ya kuabudu, nimeweka mikakati hiyo. Sasa ndio tunaona ya kwamba yeyote ambaye atakayevunja sheria zake anajinajisi yeye mwenyewe. Kwa hivyo sisi kama kanisa la Kiadventista tunajaribu sana kukumbushana ya kwamba usije ukaenenda kinyume cha mapenzi ya Mungu, usije ukafunja sabato zake, usije ukafunja amri zake. Na hayo tunapoyasisitiza hayo, tunasaidia umma kuweza kuelewa kwamba Mungu ana maadili yake. Kwa hivyo hayo ndio maana sana ambayo tunaendelea kufundisha kama kanisa la Kiadventista.
Asante. Pia pale tunaposoma ile Ezekieli 8, mahali ambao ndugu Wasia amesoma, pia inafundisha kuna wa SDA ambao pia wanaenda kanisani siku ya Sabato, lakini ndani yao pia kuna wengine wamebeba, wamejifungia hapo, wanaabudu, wana sanamu zao nayo wanaingia nayo ndani ya kanisa.
Naam. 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 Kuna kakitu wamejifungia.
Hao pia
Wana hatari kubwa sana manake tunaona, unaona katika wacha nikimbie katika kitabu cha Ufunuo mwalimu, niruhusu tu nisome. Ufunuo tukienda 14 kuna onyo pale ambalo linatolewa. Ufunuo 14 fungu lake tukisoma la 6, 7, kisha turuke tuende kama 12. Neno la Mungu lina mambo haya ya kuonya. Biblia inasema hivi, mwalimu niruhusu. Inasema
Kwa sababu Biblia husema ni kuonya watu. Ikiwa wewe ni MSDA, ikiwa wewe sio MSDA, unaonywa ili upate kuingia katika uzima wa milele.
Basi Biblia inasema hivi: kisha nikamuona malaika mwingine akiruka kwa angani, akiruka juu angani, naye alikuwa na injili ya milele ya kuwatangazia wale waishio duniani, yaani kwa kila taifa, kabila, lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumpa utukufu, kwa maana saa ya hukumu yake imewadia. Mwabuduni yeye aliyeziumba mbingu, dunia, bahari na chemichemi za maji. Sasa haya ni maonyo. Basi mtazamaji, tunaona ya kwamba katika kitabu hicho cha Ufunuo 14 fungu lake la 6 na mpaka 7 kuna onyo ambalo ni mwaliko kwamba watu waweze kuja na kumcha yeye, yaani wamwabudu yeye. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kanisa letu lina majukumu la kuweza kuwaonya watu, badala ya kuambia kwamba mtainuka, mtabarikiwa na mambo mengine kama hayo. Kanisa letu liko katika mizizi ya limesama katika mizizi ya kuonya watu ya kwamba mbeleni kuna kuja hukumu, na ambapo tunahitaji ya kwamba kila mmoja aweze kujiangalia na ajisaishe, je, anaenenda kulingana na amri za Mwenyezi Mungu? Mwalimu, niruhusu nisome katika fungu la 12 ndipo niweze kumpa mwenzangu naye nafasi aweze kusoma. 12 katika kitabu hicho cha Ufunuo 14 fungu lake la 12, neno la Mungu linasema hivi: hapa ndipo penye subira, ndipo penye wito wa subira na uvumilivu ya watakatifu, wale wanaozishika amri za Mungu na kudumu katika uaminifu kwa Yesu Kristo. Sasa tunaona kwamba kanisa hili linadumisha kutuonyesha kwamba sharti tuweze kuwa na subira, Tuweze kuenenda kulingana na amri za Mwenyezi Mungu na kuweza kushika imani yake Yesu Kristo. Imani yake Yesu Kristo lazima tuweze kuiangalia. Yeye alikuwa anaenenda katika jinsi ya namna gani? Ulitufundisha kwa wakati mwingine ukaonyesha kwamba katika Luka 4:16 ilionyesha yeye alikuwa na desturi zake na imani yake na akaidhihirisha katika kusoma maandiko. Alikuwa anasoma maandiko na imani yake ya kuomba akatuonyesha. Kwa hivyo sisi kama kanisa la Kiadventista tunajukumika kuweza kuangalia kwamba tunawafundisha watu kuzishika amri zake, kuweka imani yake Yesu Kristo na kuwa na subira. Asanteni.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba hapo inasisitiza ujumbe ya mwisho kabisa kabla Yesu hajakuja ni ya kwamba kuonya watu na kuabudu Mungu.
Ni kuonya watu.
Na Yesu pia alitaja hii mambo ya kuabudu, hii ibada. Hii ibada ndio inaleta tofauti. Alipata pia wakati wake kuna madhehebu tofauti tofauti, ibada tofauti tofauti. Yeye alisema nini?
Katika kitabu cha Yohana 4, Yohana Mtakatifu 4, aya yake ni 24, 21 hadi 24. Anasema hivi: Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. 23, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu Mungu, wamwabudu. 24, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mwalimu atawachia tu hapo aanze kwa comment.
Kwa hivyo tunapata ya kwamba hapo ni Yesu mwenyewe alipokuwa akizungumza na yule mama Msamaria, alikuwa akimweleza kwamba wale walikuwa wameshikilia kuabudu miungu mingine, lakini hapa Yesu anamwambia kwamba itafika wakati wataacha kuabudu hiyo miungu. Ni kama vile wakati huu unakuta kila dhehebu kando na sisi wa SDA utapata wanaabudu kama wale wa kuabudu sanamu na kadhalika, lakini itafika wakati ambapo tutamwabudu Mungu kwa roho na kweli.
Yeah. Kwa hivyo
Na hiyo ndio ibada ambayo Yesu anataka tuwe nayo, sio kupiga kelele, kumchezea, kupiga ngoma, mambo kama hayo.
asante. Kwa hivyo hapo Yesu anatufundisha kwamba kuna ibada tofauti tofauti. Kuna ibada kama yule ya mwanamke ya Masamaria, na kuna ibada ya kweli ambayo Yesu alikuja nayo. Na hiyo ibada ndio tungependa sisi zote tuingie pale. Hiyo ibada wenye ambao wanafundishwa hata wa SDA, kuna wengine ambao pia wamepotea katika ibada zingine tofauti tofauti, na pia wameambiwa ya kwamba watoke katika hiyo ibada mbaya waingie katika ibada ya kweli ya Yesu Kristo, ya kuishika amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Kwa sababu anasema ya kwamba saa imekuja. Kumbuka Injili ambayo Yesu anahubiri pale ni sawa na ile ya Ufunuo 14. Saa imefika ya kuabudu Mungu kwa aliyeumba mbingu na nchi.
Na nchi
Na hapa ndiyo penye subira ya watakatifu wanaozishika amri za Mungu na imani ya Yesu.
ya watakatifu, amri za Mungu na imani yake Yesu.
Sasa hapa Yesu tena anafundisha hii injili yule Msamaria ya kwamba saa imefika ambao sasa watu wa kuabudu Mungu katika njia ya halisi ni katika roho na kweli.
Naam. Na kweli
Na kweli ni nini? Amri za Mungu.
kushishika amri zake.
Hizo ndio kweli.
Naam.
Sasa ndio naona ya kwamba hiyo ndio tofauti, lakini tunaposema ya kwamba SDA sio individuals. Yaani kushika amri za Mungu na imani ya Yesu.
Naam.
Lakini unaweza kuwa ndani pale na unafanya mambo yako, wewe sasa sio katika hiyo dini ya Mungu, wewe uko katika ibada yako ndani ya kanisa ya SDA na utapotelea mbali.
Naam. Naam. Naam.
Bora tu ifuata ile njia ya haki ambayo Yesu ameileta ukitaka kuingia katika uzima wa milele.
Naam.
Naona pengine sijui kama naona kama time hii haitaturuhusu kujibu swali lingine la tatu. Jambo ambalo tungependa tu kuongeza pale katika Mathayo 23, 24 aya 4 na 5.
24
Aya 4 na 5.
23 anasema hivi: wao hufunga mizigo mizito na
Mathayo 24.
24.
24, samahani, 3 aya 4 na 5 anasema, Yesu akajibu akawaambia, Angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Yes. 4 na 5. Mstari wa 11.
11, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
Sasa hapa ndio nafikiri inatubidi tunapojifunza hayo, swali hiyo inatufundisha kwamba tuwe waangalifu ya kwamba kuna tofauti. Lazima ujue ya kwamba kuna tofauti. Watu wote wanasema Bwana asifiwe. Watu wote wanasema Yesu ni Bwana. Watu wote wanasema Mungu ni mmoja. Watu wote wanasema wanaabudu. Lakini sasa Yesu anasema tuwe waangalifu kwa sababu wengi watakuja na kudanganya wengi. Watasema Yesu ni Bwana lakini watadanganya wengi.
Na ukiangalia mwalimu pale inasema kwamba sio kwamba watadanganya wachache. Walimu hao watakuja ni wengi. Unaona sasa kama sasa hivi sisi tu watatu. Lakini wale ambao wanaotusikiza ni wengi sana. Na wengi wa wengi hao wanachagua aidha wachague uongo ama wachague ukweli. Sasa katika hali hiyo ndio Yesu anasema kwamba jihadharini. Unajua ukiambiwa kwamba, naona kwamba mwalimu anasema kwamba jihadharini, mtu yeyote asije akawadanganya. Yaani kuna uwezekano mkubwa kwamba wengi wanaohubiri kwa kisasi hiki wanadanganya wengi, na ndio tunaambiwa kwamba jihadharini. Unajua mtu akikwambia jihadhari ni kuchukua tahadhari na kuangalia kwamba njia ninayoienenda ni nzuri, inaweza hatarisha maisha yangu, manake itakufaidi nini kudumu katika imani ambayo umeichukua hapa njiani ukaiokota, ukakaa nayo, na mwisho wake unapata ya kwamba unafukuzwa. Pando ambalo baba hakupanda litang'olewa.
itang'olewa na mzizi. Sasa ndio Yesu anasema tusipojihadhari katika Mathayo 7 aya 21 hadi 22, tunapokamilisha hiyo sehemu, kwa sababu Yesu amesema jihadharini, wengi watakuja na watadanganya wengi. Lakini tukisema bora tu kila mtu anasema Yesu ni Bwana, kila mtu anatoa miujiza, unasema basi twende mbele. Anaposema Mungu ni moja, twende mbele. Siku ni siku, twende mbele. Yesu anasema jihadharini ili tusije tukadanganywa. Wengi watadanganywa, wachache ndio watapitia njia nyembamba na wataingia katika uzima wa milele.
7:21 inasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye atendaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku hiyo, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako tukatoa pepo wachafu, na kufanya miujiza mingi? Ndipo nitakapowaambia wazi, sikuwajua kamwe, ondokeni kwangu ninyi watenda maovu.
Pengine mwalimu Asia, kwa ufupi tu, hawa wenye walikuwa wanatoa pepo ni Wakristo ama ni Waislamu ama ni watu wa Musambua?
Ni wale wanaojifanya kumwita Yesu wakiambia watu Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Hao ndio wale ambao Bwana atawatema, kwa sababu walijitia kutenda yaliyo kujifanya kwamba wanatenda mapenzi ya Mungu, lakini kumbe walikuwa wakitenda kinyume. Na hao ndio tunapata ya kwamba siku ile ya mwisho hao ndio wataambiwa kwamba ondokeni kwangu, kamwe sifanye nini, siwajui.
Asante. Ndio sababu mpendwa mtazamaji, ndio sababu tutajifunza Biblia husema, ili siku ya mwisho tusije tukapoteza wakati wetu tukienda kanisani tukisema Bwana asifiwe, tukitoa pepo kwa jina la Bwana, tukitenda miujiza kwa jina la Bwana, alafu baada ya miaka nyingi Yesu anapokuja anamwambia ondoka kwangu, ingia motoni. Na nimekaa nikipoteza muda wangu kwa kanisa. Hapana. Yesu amesema jihadharini. Saa hii ndio saa ya kujihadhari, kwa sababu kutakuwa na wengi wa kudanganywa. Maybe mwalimu tunasafikia pale kwa sababu naona muda wetu umekwisha.
Tuombe.
Yeah.
Baba uishiye juu mbinguni, tunasema ni asante. Umekuwa pamoja nasi katika hiki kipindi cha maswali. Bwana, naomba hebu yale ambayo tumeweza kuyajibu, hebu Bwana yaweze kuwafikia wote, na zaidi Bwana, mahali popote ambapo hawakuweza kuelewa, hebu watumie Roho wako Mtakatifu waweze kuwaongoza. Nasi pia Bwana uzidi kutupatia hekima na maarifa, ili tunapopata haya maswali tuweze kuyashughulikia kwa ajili ya watumishi wako. Bwana, hebu mafunzo haya yazidi kuwa baraka katika maisha yetu na hata kwa watazamaji wetu wote. Bwana, tunaomba uwe nasi hata wakati mwingine itakapokupendeza, uweze kutupatia nafasi kama hii.
Hili ndilo ombi letu, lifike mahali ulipo kupitia kwa jina la mwanao Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante. Kwa hivyo bado tutaendelea na kujibu maswali. Bado kuna maswali mengi hatujajibu, lazima tujibu zote. Na kama bado kuna zingine endelea kutuma. Tunashukuru wale ambao wanaendelea kutuma. 0722 488 993. 0722 488 993. Tuma na tutajibu. Mungu aweze kuwabariki.
Sauli, mbona unaniudhi mimi Bwana, Bwana wako? Juhudi za kuleta Damasiki, kuwatesa watu wangu. Sauli wewe, ewe Sauli, ubadilike. Sauli, mbona unaniudhi mimi Bwana, Bwana wako? Juhudi za kuleta Damasiki, kuwatesa watu wangu. Sauli wewe, ewe Sauli, ubadilike. Nimekufungua macho, nenda uwafungue watu. Mataifa wamuone Yesu kupitia nuru yako, wamuone Yesu ndani yako, wamtukuze Mungu. Wajibu ni wetu sote tuliomkubali Yesu, wamuone Yesu ndani yako, wamtukuze Mungu. Wajibu ni wetu sote tuliomkubali Yesu. Lakini simama uingie mjini na utaambiwa ya kupasayo kutenda, ndugu, sio kulitesa kanisa, bali uwafungue macho, we ni chombo changu. Lakini simama uingie mjini na utaambiwa ya kupasayo kutenda, ndugu, sio kulitesa kanisa, bali uwafungue macho, we ni chombo changu. Nimekufungua macho, nenda uwafungue watu. Mataifa wamuone Yesu kupitia nuru yako, wamuone Yesu ndani yako, wamtukuze Mungu. Wajibu ni wetu sote tuliomkubali Yesu, wamuone Yesu ndani yako, wamtukuze Mungu. Wajibu ni wetu sote tuliomkubali Yesu. Nimekufungua macho, nenda uwafungue watu. Mataifa wamuone Yesu kupitia nuru yako, wamuone Yesu ndani yako, wamtukuze Mungu. Wajibu ni wetu sote tuliomkubali Yesu, wamuone Yesu ndani yako, wamtukuze Mungu. Wajibu ni wetu sote tulio